Na shirikisho la riadha humu nchini AK limepokea ufadhili wa kitita cha shilingi milioni 8 kutoka kwa benki ya KCB kabla ya kung'oa nanga kwa mashindano ya taifa yatakayoandaliwa kesho hadi Ijumaa ugani Ulinzi. Milioni 4 zimetengewa mashindano hayo huku nusu nyingine ikitengewa majaribio ya mashindano ya riadha duniani yatakayoandaliwa mwezi Agosti mwaka huu.
Riadha mahiri na wanaoibukia kutoka maeneo yote ya humo nchini wanatarajiwa kukinzana kesho ugani Ulinzi, huku shirikisho la riadha la AK likiandaa mashindano ya taifa kutamatisha msimu. Kati ya wanariadha watakaoshiriki kwenye mashindano hayo ni mshindi wa nishani ya dhahabu kwenye mbio za mita 800 mwaka 2023 duniani Mary Moraa, mshindi wa nishani ya shaba kwenye mbio za mita 400 za michezo ya Jumuiya ya Madola Boniface Mweresa na Helen Syombua miongoni mwa wengine. AK imepokea ufadhili wa kitita cha shilingi milioni 8 kutoka kwa benki ya KCB ili kusaidia katika mashindano hayo na yajayo ya majaribio ya mashindano ya dunia.
Ladies and gentlemen, KCB has been a key pillar in the growth of sports across the country. So over the past 2 decades, we've invested over 3 billion in various disciplines, including athletics, football, volleyball, rugby, chess, motorsports, of which, of course, the rally is one of them, right? As well as golf.
So here we have come together as two institutions, Kenya Commercial Bank and Athletics Kenya. We are becoming stronger. We are making Kenya stronger than ever before. And this is the best way to do things. And so I'm very, very proud that we are here together, and I'm sure that we will go a long way.
Majaribio ya mashindano ya dunia yataandaliwa tarehe 2 Agosti, ambapo AK itakitaja rasmi kikosi kitakachowakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia kuanzia tarehe 13 hadi 21 mwezi Septemba jijini Tokyo, Ujapani. Frederick Muki, Darubini Michezo.